Wangapi wana furaha jioni ya leo? Tunapenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee kuruhusu tuwe na mikutano hii katika maeneo haya ya viwanja vya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Lakini pia tupende kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia viongozi wenye busara wanaokiongoza chuo hiki kutukubalia tufanye mikutano hii ama semina ya neno la Mungu.
Amina.
Lakini zaidi kwa upendo walio nao, tuwashukuru hata viongozi waliowakilisha uongozi wa chuo kuungana nasi katika mikutano ya leo.
Amina.
Na pia tushukuru uongozi wa kanisa kwa kutujali na kuruhusu mchungaji wetu awe nasi katika kuzindua mikutano yetu jioni ya leo.
Amen.
Lakini zaidi nikubali kutoa shukurani kwa wanafunzi wenzangu ambao wamekubali kutumia muda wao kuja kujifunza nasi jioni ya leo.
Amina.
Zaidi asanteni wanakwaya kwa wimbo mliouimba.
Amen.
Tuna mikutano ambayo tutakuwa tukijifunza neno la Mungu na tutakuwa na siku takriban 21 za kujifunza neno la nani? La Mungu. Lakini ujumbe mkuu wa mkutano unasema pamoja na hayo Mungu atatuvusha ng'ambo ya dunia. Pamoja na hayo Mungu atatuvusha ng'ambo ya dunia. Haleluya. Mungu atatuvusha ng'ambo ya dunia.
Ya dunia.
Unajua, katika ulimwengu tulio nao leo wako watu wengi ambao wana mashaka na wokovu ambao Mungu anaahidi. Wako watu leo hawaamini ikiwa kuna uwezekano wa Mungu kuiokoa dunia tulio nayo. Lakini pamoja na yote ambayo yanasemwa, pamoja na falsafa za kisayansi kutokukubaliana na uwepo wa Mungu, napenda kukuambia ya kwamba Mungu atatuvusha ng'ambo ya dunia. Mungu ninayemhubiri, Mungu ambaye tumemwandaa katika semina hizi kuzungumza nasi, ni Mungu yule ambaye katika kitabu cha Mwanzo ndani ya Biblia Takatifu yeye huitwa muumbaji, lakini katika kitabu cha Kutoka yeye huitwa mimi ndimi. Ni Mungu ambaye Yoshua humuita mwamba. Ni Mungu ambaye katika kitabu cha Zaburi huitwa mchungaji mkuu. Ni Mungu ambaye napenda sana vile ambavyo Suleimani anamuita, akimuita mshauri wa ajabu. Lakini pia napenda vile ambavyo Isaya anasema ukiwa na shida ya ushauri, yeye pia ni mkuu wa washauri.
Amen.
Napenda vile ambavyo huyu Mungu atakayetuvusha ng'ambo ya dunia, yeye anaitwa katika kitabu cha Malaki mkuu wa waungu.
Amen.
Yeye ambaye aliitwa katika kitabu cha Mathayo mkombozi wa dunia. Napenda habari za huyu Mungu ambaye katika kitabu cha Marko huitwa Neno. Napenda vile ambavyo katika kitabu cha Yohana yeye huitwa mwana wa Mungu.
Amen.
Huyu ambaye tunamhubiri, napenda vile ambavyo Paulo anamuita katika kitabu cha Wathesalonike, yeye ajaye na mwaliko na kundi kuu la malaika, na sauti ya malaika mkuu itasikika, na parapanda ya dunia itaungana na uungu wa Mungu ajapo.
Hallelujah.
Huyu Mungu ambaye tunaamini ya kwamba atatuvusha ng'ambo ya dunia ni Mungu ambaye katika kitabu cha Wafilipi Paulo humuita Katika yeye tunayaweza mambo yote.
Amen.
Nampenda huyu Mungu ambaye Yohana anasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana katika ile sura ya kwanza fungu lile la 10 na kuendelea, anasema yeye alikuwa katika kisiwa cha Patmo siku ya Jumamosi, na akiwa katika roho akaisikia sauti ya Mungu nyuma yake ikisikika kama sauti ya baragumu.
Amen.
Ndiye Mungu ambaye atatuvusha ng'ambo ya dunia.
Ng'ambo ya dunia.
Mungu huyu napenda sana vile ambavyo katika kitabu cha Yuda yeye anaahidi ya kwamba aweza kutusimamisha bila mawaa, tusijikwae na kusimama katika siku kuu ya Bwana aliye Mungu. Na huyu Mungu anakuja muda si mrefu. Huyu Mungu atarejea.
Amen.
Kama alivyoahidi. Yeye anasema atatuokoa.
Amen.
Na ngoja nikwambie, Mungu huyu ameandikwa katika kitabu cha Yohana, na Yohana anasema kwa sababu ya upendo wa Mungu yeye aliazimu moyoni mwake kumtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
asipotee uzima wa milele.
Na uzima huo uko mbele yako.
Amen.
Uzima huo uko mbele yako. Na neno kuu la mkutano, neno kuu la mkutano linalosema pamoja na hayo Mungu atatuvusha ng'ambo ya dunia, limejengwa katika kitabu cha Yuda, Yuda sura ya kwanza aya ile ya 24.
Yuda sura ya kwanza aya ya 24 hadi 25.
Soma.
Yeye awezaye kutulinda, kuwalinda ninyi msijikwae na kusimamisha bendera mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu, yeye Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mkutano sema yeye
Yeye
awezaye kuwalinda ninyi
awezaye kuwalinda ninyi
msijikwae
msijikwae
na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake
na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa
bila mawaa katika furaha kuu,
katika furaha kuu,
yeye aliye Mungu pekee
yeye ndiye Mungu pekee
Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo.
Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo.
Sikia nikwambie rafiki yangu, tunaye Mungu mwenye nguvu, tunaye Mungu aliyetuumba, tunaye Mungu aliyeumba mbingu na nchi, tunaye Mungu ambaye alimuumba mwanadamu, na mwanadamu alipoanguka, Mungu huyu kwa sababu ya upendo aliweka mpango maalum wa kumuokoa mwanadamu, na ndiye anayesema yeye ndiye Mungu pekee, hakuna Mungu mwingine. Ndiye Mungu anayesema alituokoa katika Kristo Yesu, na ndiye Mungu anayesema yeye anastahili sifa, yeye anastahili ukuu, uweza na nguvu tangu milele hata milele. Na kila aliye mahali hapa aseme amina.
Amina. Amen.
Somo letu jioni ya leo, somo letu jioni ya leo lina kichwa kinachosema kidogo aokolewe lakini hakuokolewa.
Hakuokolewa.
Kidogo aokolewe lakini hakuokolewa.
Hakuokolewa.
Mkutano, tusaidiane kusema ujumbe huu. Kidogo aokolewe
Kidogo aokolewe
lakini hakuokolewa.
lakini hakuokolewa.
Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, sifa na utukufu na nguvu tangu milele hata milele na hata sasa na hata milele ni vyako. Usiku wa leo tunapoanza mikutano hii, ninakusihi Roho wako Mtakatifu atuongoze sasa.
Tufundishe, tuelekeze, maana umekubali kuleta wokovu katika mazingira haya.
Amen.
Tumeomba kwa imani ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Somo la jioni ya leo linasema kidogo aokolewe lakini hakuokolewa. Kidogo aokolewe lakini hakufanya nini?
Hakuokolewa.
Na mtu ambaye yuko mbele zetu alikuwa anashangaa sana. Mtu huyo ambaye kidogo aokolewe lakini kwa bahati mbaya hakuokolewa.
Hakuokolewa.
Ngoja niwaambie, unapochunguza sana unaweza ukagundua mambo yafuatayo katika ulimwengu huu tulio nao. Katika somo hili tutajikita sana kuangalia habari ya huyu mtu ambaye kidogo aokolewe lakini ilishindikana kuokolewa. Mtu huyu kidogo aokolewe lakini hakuokolewa. Je, ni mambo gani yalimfanya mtu huyu pamoja na uwezekano wa yeye kuokolewa lakini mwisho wake akose kuokolewa? Kwa hiyo nikwambie, Mungu akiwa ameiumba dunia hii alimuumba Adamu na Hawa. Na Adamu na Hawa wakafanikiwa kuwa na watoto wengi, wakiwemo wale wanaofahamika akiwemo Kaini, Habili na Seti, na mwingine pia anayefahamika kama Enosh. Vizazi vilipoendelea sana, akawa anaendelea kuruhusu uzao kuendelea, na ndipo ambapo ikafika mahali ambapo kukawa na mzazi mwingine aliyefahamika kama Nuhu. Na Nuhu naye akafanikiwa kuwa na mbaraka wa watoto. Katika mbaraka huo wa watoto, Nuhu akawa na watoto kadhaa, lakini wale ambao wameandikwa moja kwa moja katika maandiko matakatifu, unaposoma kitabu kile cha Mwanzo unagundua ya kwamba Nuhu alikuwa na mtoto aliyefahamika kama Shem, lakini Ham pamoja na mwingine ambaye alifahamika kama Yafeth. Mtoto wa kwanza wa Nuhu aliyefahamika kama Shem alipofanikiwa kuoa, na yeye alifanikiwa kuona watoto kadha wa kadha. Lakini mbele sana tutajifunza mtoto mmojawapo ambaye yeye kupitia uzao huu wa Shem alifahamika kama Tera. Na Tera naye akapata mbaraka wa watoto, akamzaa mmojawapo anayefahamika kama Abraham. Lakini pia alikuwepo mwingine anafahamika kama Nahori na Haran. Na kupitia kwa huyu Haran naye akamzaa Lutu katika uzao huu ambao tutajifunza jioni ya leo. Ndipo baadaye katika kuishi Tera akamtwaa Abrahamu mwanawe na akamtwaa Lutu mwana wa Harani mwanawe, mwana wa mwanawe, na Sarai mkwewe, mke wa Abrahamu mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya wapi?
Ya Kanani.
Waende katika nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka mahali ambapo paliitwa Harani, wakakaa huko wapi?
Huko
Harani. Na ngoja nikwambie rafiki yangu, Abrahamu akamchukua Sarai mkewe kama maandiko ambavyo yamesema, akamchukua na Lutu mwana wa nduguye, wakachukua na vitu vyote walivyokuwa wanavyo, wakaenda mpaka huko Harani. Wakatoka ili kwenda katika nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi gani?
Kanani.
Kwa hiyo Lutu akaondoka. Lakini unapojifunza unagundua ya kwamba Lutu alikuwa amechukuliwa na Abraham, lakini Abraham alikwenda na mke wake wakiwa katika safari ya kuelekea katika eneo la Kanaani. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo. Kumbuka tunajifunza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13.
Biblia yangu inaniambia ya kwamba Lutu alikuwa anasafiri. Alipokuwa anaishi sasa kuelekea katika mji wa Kanaani, alibahatika kuingia katika mji wa Kanaani. Lakini katika mji huo alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo, naye alitengeneza hema katika eneo hili la Kanaani. Walipoendelea kukaa Abraham pamoja na Lutu, kukatokea ugomvi kati ya Lutu na Abraham kwa sababu ya kutokuelewana kwa wale wachunga makundi yale ya ng'ombe na kondoo. Ndipo Biblia inaendelea kusema katika Mwanzo hii sura ya 13 kwa habari ya hawa wafugaji ambao ni ndugu pia. Katika fungu la 7 la Mwanzo sura ya 13, kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Sikia nikwambie, watu ambao wameondoka eneo moja wameanza kuwa na ugomvi, kumeanza kutokea ugomvi kati yao. Lakini ugomvi huu unaonekana ni kwa sababu ya kuongezeka kwa makundi ya ng'ombe na nini na nini, mkutano. Kwa hiyo ng'ombe na kondoo vimeleta ugomvi baina ya Abraham na Lutu. Ngoja nikwambie, katika maisha haya tuliyo nayo, nina mashaka sana na utajiri. Utajiri si kitu kibaya wala si dhambi, lakini utajiri au mafanikio unanipa mashaka eneo moja. Je, utakapofanikiwa utaendelea kumkumbuka Mungu? Utakapofanikiwa katika elimu yako utaendelea kumkumbuka Mungu? Utakapokuwa na familia yenye afya, yenye maisha mazuri, utamkumbuka huyu Mungu? Kumbuka Biblia inasema kukawa na ugomvi kati ya Lutu na Abraham kwa sababu ya kuongezeka kwa makundi ya ng'ombe na kondoo. Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Mkutano sema sisi tu ndugu.
Sisi tu ndugu.
Kumbuka tunaendelea kusoma fungu la 8 mpaka lile la 10 la Mwanzo sura ya 13. Abrahamu alipogundua ya kwamba kumeanza kutokea ugomvi, akamwambia Lutu, ninakusihi kusiwe na ugomvi kwa sababu ya mafanikio tuliyo nayo, maana sisi ni ndugu. Na kwa kuwa sisi ni ndugu, basi usiwepo ugomvi hata baina ya wachunga kondoo wako na wachungaji wangu. Sikia nikwambie, fungu linaendelea kusema, je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi, ukienda upande wa kushoto, mimi nitaenda upande gani?
Wa kuume.
Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji kabla ya Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri, hapo unapokwenda Soari. Kwa sababu Lutu aliinua macho yake akatazama, akaliona bonde la Yordani. Ndipo kuanzia fungu la 11 hadi 14 la Mwanzo sura ya 13, Biblia inaeleza, basi Lutu akajichagulia bonde lote la wapi? Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde la Yordani, akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Sikia, kumbuka somo linasema kidogo aokolewe, lakini hakufanya nini?
Hakuokolewa.
Mkutano sema kidogo aokolewe, lakini hakuokolewa.
Kidogo aokolewe, lakini hakuokolewa.
Sikia nikwambie, Lutu amechagua kuelekea upande wa bonde la Yordani, Na Abraham kwa sababu alimwambia ukichagua kushoto nitakwenda kulia, na hivyo Abraham akaamua kwenda upande ulio kinyume na bonde la uelekeo wa Yordani. Lakini Biblia inasema wakati Lutu alipoelekea upande wa Yordani, wakati alipoendelea upande wa Yordani, ndipo Biblia inasema pole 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 Lutu akaanza kusogeza hema yake kuelekea wapi?
Sodoma.
Akaelekea wapi?
Sodoma.
Sikia, alichagua bonde ambalo lilionekana kuwa zuri kwa sababu ya kazi zake za ufugaji, ili makundi yale ya ng'ombe na kondoo yasitawi, akasema nitaelekea upande wa bonde la Yordani. Lakini wakati alipofika katika lile bonde la Yordani, akaendelea pia kusogeza hema yake kuelekea Sodoma. Ngoja nikwambie, unaweza ukafanya uamuzi fulani mzuri mzuri sana. Nachukulia hiki kisa sawa na hiki ambacho tunakifanya. Chuo hiki kina wanafunzi wengi sana, na karibu wote walipata mwaliko, lakini wamefanya wengine uamuzi wa kwenda mahali pengine. Inawezekana ni uamuzi sahihi kwa mtu anayesoma, huo si uamuzi sahihi. Lakini swali ni kwamba umefanya uamuzi sahihi kwa kitu sahihi wakati sahihi? Swali ni hilo, ni kwamba kwa mawazo ya Lutu kuelekea bonde la Yordani ilikuwa ni sahihi kibiashara, ilikuwa ni sahihi kwa sababu ya hoja ya ufugaji. Lakini wakati anasogea kuelekea Yordani, upande wa pili alikuwa anasogea kuelekea wapi?
Sodoma.
Alikuwa anasogeza hema yake kuelekea Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wa nini?
Wabaya.
Wakati Lutu anahama kutoka lile bonde la Yordani, anaelekea, anasogeza ile hema kuelekea kule Sodoma, alikuwa na fahamu ya kwamba watu wa Sodoma walikuwa ni nini?
Wabaya.
Unajua kuna watu wanafanya uamuzi ambao si sahihi na wanaelewa ubaya wa uamuzi wanaofanya. Lutu wakati anaelekea upande wa Sodoma alifahamu ya kwamba palikuwa na watu wabaya katika Sodoma wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Kumbuka Lutu alikuwa ni mcha Mungu, lakini akaamua kuchagua eneo ambalo limekaribiana na Sodoma, huku akijua ya kwamba Sodoma ilijawa na watu wabaya na watu hao walikuwa na ubaya kwa sababu walitenda dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Lakini Lutu akaamua bado kuelekea upande wa Sodoma. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na upande wa kusini, wa mashariki na wa magharibi. Ngoja nikwambie, Lutu alilichagua bonde hili kwa sababu kadha wa kadha. Bonde hili la Yordani lilikuwa kama bustani ya Bwana katika rutuba yake na uzuri wake. Mazao ya anasa yalilimwa hapa katika bonde la Yordani. Hapa ndipo makao ya minazi na mizeituni na mizabibu na maua yaliyotoa harufu yake kwa mwaka mzima. Mavuno makubwa yalikuwa kama mashamba, yalikuwa katika mashamba, na ng'ombe na mbuzi walifunika vilima. Kwa hiyo nikwambie, hata ungekuwa wewe ungelichagua bonde la Yordani kwa sababu ya uzuri wa bonde la Yordani. Sikia, anasema uchongaji na biashara vilichangia kuufanya mji uwe na majivuno. Hazina za mashariki zilipendezesha ikulu, na wafanyabiashara wa jangwani walileta vitu vya thamani kwa ajili ya biashara. Kwa kuhangaika kidogo tu, kila hitaji la maisha lilipatikana kwa mwaka wote ulioonekana kama ni sikukuu kwao. Ndipo katika Mwanzo sura ya 18 fungu lile la pili, baada ya maamuzi hayo ya Lutu, kikatokea kitu kingine mahali hapa.
Mwanzo sura ya 18 aya ya pili, msomaji soma.
Mwanzo 18 aya ya pili nasema, akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Ndio.
Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki, lakini mlangoni pa hema
Asante.
akainama mpaka chini.
Ngoja nikwambie, wakati wa maisha ya Abraham akiwa katika eneo lile la Kanaani, siku moja akiwa amekaa, akainua macho yake akaona watu wangapi?
Tatu.
Watu wangapi?
Watatu.
Tunaanza kuona majina ya watu ambao wanatajwa, lakini somo linasema kidogo aokolewe, lakini hakuokolewa. Somo halisemi kidogo waokolewe, lakini hawakuokolewa. Somo linasema kidogo aokolewe, lakini hakuokolewa. Abraham akainua macho yake akawaona watu watatu. Ngoja nikwambie nini kilitokea alipowaona watu hawa watatu. Ni nini kilichotokea alipowaona hawa watu watatu? Sikia, Biblia inapoeleza habari ya hawa watu watatu, unaweza ukafikiri walikuwa ni wanadamu, lakini ngoja nikwambie, utaelewa hawa watu aliowaona huyu Abraham hawakuwa watu wala hawakuwa wanadamu. Sikia, huyu Abrahamu alipowaona anasema kuna kitu hapa nataka tujifunze katika Mwanzo sura ya 19 aya ya kwanza mpaka aya ya pili. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Ngoja niweke haya mambo matatu vizuri hapa. Upande wa Kanaani, Abrahamu amewaona watu wangapi? Upande wa Sodoma, huyu Lutu anaonekana amewaona malaika wangapi?
Wawili.
Ilikuwa ni jioni ile. Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka aende kuwalaki. Akainama kifudifudi akasema, bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, na pia mkalale mnawe miguu yenu hata asubuhi, muondoke mapema muende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Pamoja na ukarimu wa Lutu, pamoja na ukarimu wa Lutu, hawa malaika wawili walimwambia, haiwezekani sisi kunawa miguu, wala haiwezekani kwetu sisi kuandaliwa chakula na tukala. Ngoja nikwambie, kuna sababu kama kubwa mbili hapa ambazo ziliwafanya hawa malaika wakatae kula chakula cha Lutu na wakatae kuoga maji ya Lutu katika mji wa Sodoma. Sikia, walipomwambia sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha, walikuwa na lengo lifuatalo katika jibu lao. Jibu lao lilikuwa na lengo lifuatalo na lilikuwa na majibu mawili ndani yake. Sikia, la kwanza lilikuwa ni kujaribu uthabiti wa Lutu na pia kujifanya hawajui tabia za watu wa Sodoma, kana kwamba walitambua kama ni salama kulala uwanjani wakati wa usiku. Sababu ya kwanza ilikuwa ni kujaribu uthabiti wa Lutu. Unajua, katika maisha pia ya kumjua Mungu, Mungu hujaribu uthabiti wa wewe kumpokea. Mungu ni lazima ajaribu wito uliokubali. Je, umejitoa juu juu au ni kweli una mizizi ya kweli utakapokumbana na dhoruba kuendelea kumkubali huyu Mungu? Malaika walitaka kujaribu uthabiti wa Lutu katika jibu alilolitoa. Lakini jambo la pili, malaika walijifanya hawajui ubaya wa mji wa Sodoma na Gomora. Wakamwambia, tutalala usiku hapa nje. Na wakati hayo majibu mawili yanatolewa na malaika, walitambua kama ni salama, ni salama huku kulala uwanjani wakati wa usiku. Fungu laendelea kusema wakazi wa Sodoma Walikuwa wamefikia kikomo cha uvumilivu wa Mungu wa mbinguni, mpaka ulipofichika kati ya uvumilivu wa Mungu na hasira yake. Moto wa kisasi ulikuwa karibu kuwashwa katika bonde la Sidimu. Haleluya. Somo linasema kidogo aokolewe, lakini hakufanya nini?
Hakuokolewa.
Kidogo aokolewe, lakini hakuokolewa.
Hakuokolewa.
Malaika wakaenda katika mji wa Sodoma, na Biblia inaeleza walikuwa malaika wawili ambao walifahamu kikombe cha hasira ya Mungu kilikuwa karibu kitamwagwa juu ya miji ya Sodoma, na hasa katika bonde la Sidimu. Sikia, akawasihi sana katika Mwanzo sura ya 19 aya ya 3 mpaka aya ya 5. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Malaika waliokuwa wamekataa kula chakula cha Lutu hapa wanaonekana wamepikiwa mikate na kufanya nini? Mkutano tuko pamoja. Malaika wale wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji, wenyeji wa Sodoma, wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu, wakamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Unajua, kuna wakati unaulizwa juu ya maisha yako, juu ya elimu yako, juu ya Ukristo wako, ni nini kimekufanya uamue kumfuata Kristo? Raia wa Sodoma, vijana wa kiume kwa wazee, wakakaribia nyumba ya Lutu, wakamwambia, tumegundua ya kwamba kuna watu wamekuja usiku wa leo, tunataka utuambie wako wapi wale watu waliokuja usiku wa leo, wako wapi? Mnaelewa swali la raia hawa? Sikia nikwambie, fungu linaendelea kusema, wakamwita Lutu wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu, uwatoe kwetu tupate kuwafanya nini? Kuwajua.
Wajua.
Kumbuka neno kuwajua mahali lilipotumika linamaanisha walitaka wawe na mahusiano na hawa malaika kimapenzi. Walitaka wafanye zinaa na hawa malaika. Hivyo wakamsihi Lutu wakamwambia, tunakusihi utuoneshe wako wapi tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu. Ngoja nikwambie, katika maisha ya kumfahamu Mungu huwa kuna watu wanasema kuna mazingira ya kibana unaweza ukaruhusu kutenda nini? Dhambi. Lutu ambaye alikuwa amefundisha familia yake kwa habari ya maagizo, kwa habari ya sheria, kwa habari ya kanuni za Mungu, akafikiri ni sahihi pia kumpendeza Bwana kwa njia ya kutenda dhambi. Lutu aliyekuwa amewafundisha mabinti zake ya kwamba uzinzi ni dhambi, hapa alipoona mambo yamekuwa magumu, akifikiri atamfurahisha Bwana kupitia dhambi, akawaambia hawa raia, ninao mabinti nyumbani mwangu ambao bado ni mabikira, na hivyo nitakuruhusu kila mmoja wenu apate kuwatendea vile apendavyo. Na kwa jibu hilo, Lutu alikuwa ameharibu kabisa kisaikolojia, kiroho na kimwili habari ya mafundisho aliyokuwa amewafundisha watoto wake. Na kwa sababu ya dhambi hiyo, Ilihama kutoka hapo, uzinzi ukawa umefundishwa kwa watoto wake. Hatutoenda mbele sana, lakini hii laana ilionekana baadaye, ambapo watoto hawa pia aliowasema hivi, baadaye walikubaliana kulala na baba yao na kupata watoto kupitia kwa baba yao, maana lilikuwa ni tamko la mzazi wao ya kwamba mazingira ya kibana unaweza ukatenda nini. Wako Wakristo leo pia ambao wanasema mazingira yakiwa magumu unaweza ukafanya nini?
Ukatenda dhambi.
Dhambi. Kumbuka somo linasema kidogo aokolewe, lakini hakuokolewa.
Hakuokolewa.
Sikia, katika Sodoma kulikuwa na mizaha na mashindano. Katika Sodoma kulikuwa na sherehe na ulevi. Tamaa kubwa hazikuzuiliwa tayari. Mawingu ya kulipiza kisasi yaliwekwa kivuli chake katika mji uliotolewa, lakini wanadamu hawakuupokea. Wale malaika waliofika katika Sodoma walikuwa wangapi?
Wawili.
Kumbuka Kanaani walionekana watu wangapi?
Watatu.
Wakati hawa malaika wanaitwa kwenda katika mji wa Sodoma, malaika mmoja alibaki katika Kanaani akiongea na Abraham, akimuuliza kwa habari ya kuwa je, kuna watakatifu wowote katikati ya Sodoma? Malaika yule alibaki kule akiongea na Abrahamu akimuuliza, je, malaika wanaoenda kuangamiza Sodoma wako njiani wanaenda, lakini je, yuko mtakatifu hata mmoja? Ndio maana unaposoma kitabu cha Mwanzo unakuta Abrahamu anatokewa na Mungu katika maono, na Abrahamu anazungumza na Mungu, anamuuliza, je, wakiwepo 50 unaweza kuangamiza? Mungu anamwambia siwezi. Abrahamu alipoangalia akaona hawapo hao 50, akapunguza hesabu kidogo, akasema, je, wakiwepo 45 utaangamiza? Mungu akamwambia sitoangamiza. Abrahamu akasogea mbele akamwambia, je, wakiwepo 40 utaangamiza? Mungu akamwambia haiwezekani. Abrahamu akaendelea kupunguza ile namba mpaka akafikia hesabu ndogo ambayo katikati ya Sodoma hawakuonekana. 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 Na mbingu zilikuwa tayari zimeona ubaya wa Sodoma, ubaya ambao uliwafanya wakazi wa Sodoma watake kufanya zinaa mpaka na malaika watumishi wa Mungu. Sikia, sikia, kwa nikwambie, wakati malaika walipokuwa wanakaribia katika kazi yao ya kuangamiza, wanadamu walikuwa wanaota ndoto za utajiri na anasa. Hivyo ilivyo hata leo. Wengi wanafikiria nikimaliza diploma nichukue degree, nikimaliza degree nichukue. Kila mmoja ana ndoto za mafanikio. Mkulima mdogo ana ndoto za mafanikio, mwaka mmoja awe na mabasi 100. Kila mwanadamu yuko katika ndoto za kuota utajiri na mafanikio. Ndivyo ilivyokuwa katika Sodoma, wakiwa wanawaza sana habari ya kutajirika, habari ya kufanikiwa katika elimu zao, katika biashara zao. Kumbuka neno la Mungu linasema wakati huo kikombe cha ghadhabu ya Mungu kilikuwa karibu kumwagwa juu ya Sodoma. Juu ya Sodoma. Kumbuka somo linasema kidogo aokolewe, lakini hakufanya nini? Kidogo aokolewe, lakini hakufanya nini?
Hakuokolewa.
Sikia nikwambie, siku ya mwisho ilikuwa kama siku nyingine ambazo zilikuja na kupita. Jioni ilikuwa ya kupendeza na yenye hali ya usalama. Miali ya jua lililozama ilionekana kama uoto mzuri. Hali nzuri ya hewa ya jioni iliwafurahisha wakazi wa mji wa Sodoma, na watafuta anasa walikuwa wanapita huko na huko wakiwa katika saa za furaha. Watu wanaopenda anasa mara nyingi hupenda kufanya anasa zao kuanzia jioni hata usiku. Siku ile ndivyo ilivyokuwa katika Sodoma. Jua zuri lilionekana kutaka kupita ule mji wa Sodoma. Kidogo jua linakaribia kuzama. Watu wapenda anasa, matajiri walikuwa katika starehe zao. Sikia, Kulikuwa na hali nzuri iliyowafurahisha wakazi wa Sodoma. Kumbuka somo linasema kidogo aokolewe, lakini hakuokolewa. Hakuna hata mmoja aliyeweza kutambua kuwa ndani ya watu hawa wanyenyekevu kulikuwa na hukumu kutoka mbinguni, na wachache waliota ushoga. Katika Sodoma ilifika dhambi ya ajabu. Na ngoja nikwambie, ndio maana hata wale wageni walioenda katika ile nyumba vijana wa kiume na baba zao na wazee wao walionekana kuungana ili watende dhambi, pamoja na kwamba hawakufahamu jinsia ya wale wageni walioingia katikati ya Sodoma. Tuko sawa? Pamoja na kwamba hawakujua jinsia yao, lakini watu wote wa kiume waliungana pamoja kuwatafuta wale malaika walioingia katika Sodoma. Na neno la Mungu linasema kwa wakati ule Sodoma ilikuwa ikifikiri habari ya anasa, hasa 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 dhambi ya mapenzi ya jinsia moja. Ushoga ulitawala katika mji wa Sodoma. Wengi hawakutazamia ya kwamba wengi hawakutazamia kuwa kwa kuwatenda mabaya wajumbe hao wa mbinguni kungefikia kiwango cha juu cha maovu yao, na hivyo hukumu katika mji wenye kiburi. Wakasema katika Mwanzo sura ya 19 aya ya 9 na ila ya 10, wakamwambia Lutu, ondoka, ondoka, ondoka mahali hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga songa huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango, lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Ngoja nikwambie, wale watu Lutu alipowaambia haiwezekani nyie kufanya hilo tendo mnalotaka kulifanya na hawa wajumbe wa Mungu, wakamsonga songa Lutu, wengine wakimkamata shati, wengine wakikamata suruali, kimwambia sogea, sisi tuwapate, sogea. Maana waligundua ya kwamba mlango ulikuwa bado uko wazi, na Lutu akiwa amesimama mlangoni, wakamsonga songa ili wafanye zinaa na wajumbe wa Mungu. Na walipokuwa wakifanya vile, hasira ya Bwana ilikuwa ikiwaka taratibu kuelekea kiti cha enzi cha Mungu. Hasira ya Bwana ikawaka taratibu taratibu. Ngoja nikwambie, kwa sababu ya huruma ya malaika waliojua ya kwamba ikiwa wale wakazi wa Sodoma wangetenda lile tendo nao, hasira ya Bwana ingeshuka juu ya Sodoma. Wakawaondoa wale wakimsonga songa huyu Lutu, wakafunga mlango ili angalau mlango wa rehema usifungwe, maana walijua hasira ya Bwana ingeshuka juu ya Sodoma. Unajua tunaishi katika muda ambao ni wa rehema sana. Japo tunasikia tetesi za ushoga, Mungu bado yuko kimya. Japo tunasikia ndoa za jinsia moja, Mungu bado yuko kimya. Japo tunasikia habari za ufisadi na wizi uliokomaa, bado Mungu angali anatoa mlango wa rehema. Sikia, kidogo aokolewe, lakini hakuokolewa.
Hakuokolewa.
Malaika wakafanya kazi kubwa. Malaika wale wawili wakasaidiana, wakafunga mlango ili angalau wakazi hawa Sodoma waokolewe. Katika Mwanzo sura ya 19 aya 12 na 13, neno la Bwana linasema, basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi, mkwe, wanao na binti zako na wowote ulio nao katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa. Malaika wale wawili walikuwa na taarifa ya kipimo cha hasira ya Mungu, ya kwamba kilikuwa kinapanda pole pole, kilikuwa kinapanda pole pole kwa kadri ya uovu uliokuwa ukifanywa katika Sodoma. Mungu alikuwa akiendelea kujawa na hasira. Wakamuuliza Lutu, je, Lutu, una mtu yeyote katika mji huu unayemfahamu? Tunakusihi umpe taarifa, tunakusihi umpe taarifa, maana tutapaharibu mahali hapa. Na kweli nikwambie, ilikuwa ni sawa na tamko la Mungu kumwambia Lutu, kama unamuona kuna yeyote Kamhubirie, kamfundishe kwa habari ya ujio wa Yesu mara ya pili. Tukio lile la Lutu linafananishwa leo na vile ambavyo wajumbe wa Mungu wanatumwa kwako, wainjilisti wanatumwa kwako, wachungaji wanatumwa kwako, kwaya zinaimba nyimbo kwa ajili ya kukuokoa. Ndivyo ambavyo Lutu alifanya. Akapita kila mahali akihubiri katika Sodoma, akatubia dhambi alizozifanya, akatubia dhambi za familia yake, maana alielewa tamko la malaika ya kwamba Sodoma ingeharibiwa. Wajumbe hawa kutoka kwa Mungu wakamwambia, maana tutapaharibu mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tufanye nini?
Tupaharibu.
Ametupeleka tufanye nini?
Tupaharibu.
Ndio maana nikakwambia wale malaika utakuja kuona mfululizo wao na kazi waliotumwa, ya kwamba ilikuwa kazi moja, kwenda kuharibu Sodoma. Sikia, sikia. Katika Mwanzo sura 19 aya 14 mpaka 15, neno la Bwana endelea kusema, Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Sikia andiko, sikia andiko. Lutu alienda kuambia wakweze, sawa? Unajua wako wanaheshimiwa sana. Unalifahamu hilo? Lutu hata kabla ya kuhubiri kwake habari ya mambo yale aliyoambiwa, akaenda kwa wakweze akawaambia, jamani, nawasihi muondoke mahali hapa, maana Mungu ataharibu mji huu. Sikia majibu ya wakweze. Lakini Lutu akawa kama achezaye machoni pa wakweze, kila alilowaambia wakaona
kicheko.
Maana hali ya Sodoma ilikuwa ni nzuri, utajiri wa Sodoma ulikuwa ni mzuri, anasa za Sodoma ziliwafariji, na kila walichokifanya kilikuwa kikifanikiwa. Kwa hiyo Lutu hata alivyohubiri alionekana kama anayecheza mbele za wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza himiza nani?
Lutu.
Wakisema ondoka, wakimwambia Lutu ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo mahali hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Sikia, hata leo, hata katika siku hizi 21 tutakapokuwa tukifunua habari ya siri za Mungu, wako watu wataona kama tunacheza. Wako watu wataona kama tunacheza. Wakwe wa Lutu waliona kama Lutu anacheza. Ndipo alfajiri na mapema malaika wakamuhimiza himiza Lutu, wakamuhimiza himiza Lutu, hubiri waambie, hubiri waambie, maana Sodoma itachomwa. Lutu akawa kama anayecheza mbele ya wakweze. Lutu akawa kama anayecheza mbele ya wakweze. Sikia, somo linasema kidogo aokolewe, lakini hakuokolewa. Lutu alipohimizwa na mambo ya kibaki kama yalivyo, ndipo malaika wakamwambia ondoka, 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 tunakusihi mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Mwanzo 19 aya 14 na 15, tunaendelea kusoma. Lutu akatoka akasema na wakweze walioposa binti zake, akasema ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Ndivyo ambavyo hata sisi tunaleta ujumbe huu. Kubali kubadili mfumo wako wa maisha. Kubali kubadili mfumo wako wa maisha. Kubali kumpokea Mungu. Sikia, pamoja na matamko hayo mazito Lutu aliyasikia, neno la Mungu linasema katika Mwanzo sura ya 19 aya ya 16, akakawia kawia. Mkutano sema akakawia kawia.
Akakawia kawia.
Pamoja na kwamba malaika walimuhimiza, lakini Lutu hakuelewa. Pamoja na kwamba malaika walimwambia, waambie na wenzako, mwambie na mke wako, waambie jirani zako, lakini Lutu akakawia kawia. Lutu akakawia kawia, akakawia kawia, akakawia kawia. Na wale watu wakamshika mkono, wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia akamtoa, akamweka nje ya mji. Maana hasira ya Mungu ilikuwa bado sekunde kadhaa ishuke chini ya Sodoma. Baada ya kuwa Lutu anahimizwa, hataki kukubali. Lutu na mke wake na watoto wake wawili wanahimizwa, hawataki. Ndipo malaika wale wakamkamata wakamvusha nje ya geti la Sodoma, angalau akavunjika hata mguu, lakini aokolewe. Angalau akachomoe jicho moja, lakini aokolewe. Angalau hata jino ling'oke, lakini aokolewe. Sikia nikwambie, wakamuhimiza himiza, lakini akakawia kawia. Sikia, wakamweka nje ya mji kidogo aokolewe, lakini hakufanya nini mkutano?
Hakuokolewa.
Amri ilitolewa tena ili kuhakikisha maana ya tufani ya moto inacheleweshwa muda mfupi, lakini mkimbizi mmoja katika mji wa Sodoma alithubutu kugeuka nyuma katika mji uliokuwa unaangamia, akawa nguzo ya kumbukumbu ya hukumu ya nani?
Ya chumvi Ya Mungu.
Nikwambie, namuomba Salome, namuomba na wewe binti hapa, naomba na kijana mmoja Mabula huko mbele hapa, haraka haraka tupite hapa mbele. Ngoja nikwambie, nini kilichokuwa kinafanyika. Unaweza usielewe kirahisi. Nani mwingine anakuja? Modesta, sogea mbele kidogo. Amri ilitolewa tena, panga mstari, panga mstari hapo mbele. Amri ilitolewa tena ili kuhakikisha maana ya tufani ya moto inacheleweshwa muda
kidogo.
Muda nini?
Kidogo.
Ngoja nikwambie, kaeni namna hii. Wewe unaitwa Lutu, utasimama hapa. Wewe unaitwa Lutu, huyu ni mkeo Lutu. Pangeni mstari kuelekea huku hivi. Huyu ni binti wa kwanza wa Lutu, huyu ni binti wa pili wa Lutu. Sasa wakati malaika walipowavusha nje ya ile geti la Sodoma, wakawarusha nje kidogo, ili angalau waepukane na hasira ile.
Nje ya geti,
Kumbuka wakati huo malaika wanazungumza kupitia kwa Lutu, maana ndiye aliyekuwa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Akawahimiza himiza. Mungu anawahimiza wale malaika na wale malaika wanamuhimiza Lutu, lakini Lutu alikuwa anafikiri habari ya mkeo, alikuwa anafikiri habari ya mke wake ambaye yuko nyuma. Na ngoja nikwambie, kuna sababu kama tatu hivi ambazo zilimfanya huyu mke wa Lutu aendelee kufikiri habari ya Sodoma. Moja, mafanikio aliyoyapata katika mji wa Sodoma. Mbili, alikuwa na mabinti wawili ambao walikuwa wameolewa katika mji wa nini? Wa Sodoma. Mkeo Lutu akaziona hizo ni sababu za kumfanya asisikie sauti ya Mungu. Unafahamu, una vitu vingi ambavyo vinakufanya hata unaposikia wito wa Mungu usivione kama vya thamani. Malaika wale walipohimiza, kumbuka walikuwa wanawasiliana. Hawa malaika waliokuwa katika mji wa Sodoma walikuwa wakiwasiliana na yule malaika aliyekuwa kwa Abraham katika ule mji wa Kanaani. Unaelewa?
Ndio.
Wale kwambie, wale malaika wakawasiliana na malaika hawa, wakawaambia wale malaika, yule malaika akawaambia wale malaika ya kwamba natazama bado muda kidogo Mungu ataiangamiza dunia, lakini wale wakazi wa Sodoma hawakuamini. Kumbuka somo linasema kidogo aokolewe, lakini hakufanya nini?
Hakuokolewa.
Sasa muwe kama mnazunguka, mnaelekea hivi, mnarudi hapa. Na ni mfano tu wa kile ambacho kilikuwa kikiendelea katika ile safari Baada ya kuwa ametolewa nje kidogo ya geti la Sodoma. Wakati huo mke wa Lutu alikuwa akiendelea kufikiri fikiri habari za mji wa Sodoma. Yaani kama unageuka nyuma kidogo unafikiri fikiri, hujageuka bado, unafikiri fikiri habari ya Sodoma na Gomora, anafikiri habari ya mambo yalikuwa Sodoma. Wakati huo Lutu anamuhimiza mkeo, anamwambia twende baby, sogea mbele, maana ghadhabu ya Bwana inakaribia kushuka. Mke wa Lutu akageuka nyuma, na alipogeuka nyuma
akawa nguzo ya chumvi.
Akawa nguzo ya chumvi. Akawa nguzo ya chumvi. Ukijua ni kitu gani kilimfanya awe nguzo ya chumvi? Si rahisi kukijua. Yule malaika aliyebaki kule kwa nani? Kwa Abrahamu Kanaani, alikuwa sawasawa na malaika wanne ambao leo wanashikilia nguzo nne, pembe nne za dunia zinazozuia hasira ya Bwana isishuke kuiangamiza dunia leo. Anawakilisha rehema ya Mungu. Yule malaika alikuwa anaendelea kuomba rehema kwa Mungu, akimsihi Mungu, ninakusihi, inawezekana kuna mtu fulani anaweza kaokolewa, ninakusihi anaweza akapona, subiri, subiri. Mungu akaendelea kusubiri, Mungu akaendelea kusubiri. Ndivyo ilivyo hata leo, Mungu anasubiri mtu fulani aokolewe, lakini kwa sababu ya kupenda ya dunia, yuko mtu hapa atakuwa nguzo ya kumbukumbu ya chumvi. Bali kwambie, mnaweza mkarudi kukaa. Pamoja na kwamba Mungu amefanya yote ambayo yanastahili ili sisi tuokolewe, lakini una kazi fulani unapaswa uifanye. Si kazi nyingine, ni kumwamini na maneno yake. Mke wa Lutu alikuwa akiendelea na safari huku akili yake ikiwa katika Sodoma. Kidogo mke wa Lutu aokolewe, lakini Hakuokolewa.
hakuokolewa.
Mke wa Lutu, japo neema na rehema ziliongezwa kutoka kwa Mungu mpaka kwa malaika, kwa majirani mpaka na matamko makuu ya malaika, kidogo aokolewe, lakini
hakuokolewa.
Hakuokolewa. Mwanzo 19:17 mpaka 18. Ikawa alipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Lutu akawaambia, sivyo bwana zangu. Walipotolewa nje ya geti, walikuwa wanakaribia mji ule wa Sidimu, ule mji wa Sidimu. Na mke wa Lutu alikutana na presha kubwa ya moto uliokuja kuangamiza Sodoma, baada ya kuwa yule malaika aliyekuwa anazungumza na Abrahamu amefanya nini? Amefunuliwa na Mungu ya kwamba katika mji wa Sodoma ni Lutu tu aliyeonekana ana neema na rehema machoni pa nani? Ndipo Mungu akaruhusu ule moto kutoka juu ukaziramba miji ya Sodoma na Gomora na mazingira mengine yaliyozunguka bonde la Yordani. Bonde la Yordani. Kwa hiyo nikwambie, tunapomaliza somo hili, kidogo aokolewe, lakini hakuokolewa. Kidogo aokolewe, lakini hakuokolewa. Kabla ya ule moto kutoka juu kwa Mungu, kabla ya ule moto kutoka juu kwa Mungu, malaika walimwambia, jiponye nafsi yako. Ni vigumu kuelewa malaika yupi aliyemwambia hapa ajiponye nafsi yake. Alikuwa yule malaika aliyekuwa kwa Abraham aliposhindwa kumhimiza Mungu na kumfanya Mungu ahirishe mpango wake wa kuiangamiza Sodoma, akaenda haraka katika mji wa Sodoma, akamwambia mke wa Lutu, ni lazima ujiponye nafsi yako. Maana alikuwa ameona vile ambavyo mke wa Lutu akiendelea kidogo, alikuwa anapiga hatua, anakumbuka na mabinti huko, anakumbuka mgahawa, anakumbuka kila utajiri aliouacha katika Sodoma, akawa anakumbuka. Ngoja nikwambie, Roho ya unabii inasema kwa wale ambao wanasoma vitabu hivyo, mke wa Lutu alikuwa hasa hasa anakumbukia vinono vilivyokuwa vikitolewa na wakweze waliooa mabinti zake katika nini? Sodoma.
Sodoma.
Alipokuwa akikumbuka kumbuka yale, akawa anapiga hatua moja, anarudi nyuma, anapiga hatua moja, anarudi nyuma, piga hatua moja, anarudi. Ndipo alipofika katikati ya ule mpaka wa Sidimu na Sodoma, akageuka na mshale wa Mungu, moto ukashuka kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu ukamramba, na ile presha kubwa ya moto kutoka kwenye kiti cha enzi ukamfanya kuwa nguzo ya chumvi. Na ndilo ambalo limefanya hata Biblia iseme, mkumbukeni mke wa Lutu, mke wa Lutu, mke wa Lutu, mkumbukeni mke wa Lutu. Maana walimwambia jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Akasimama katikati ya bonde la Sidimu, akageuka nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Mwanzo 19, 19 na 20. Tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu ukaribu ni ukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, siyo mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Mke wa Lutu, Lutu akakaa katika bonde la Sidimu akiwa na machungu ya kuangamizwa kwa mabinti zake wawili, akiwa na machungu kwa mke wake kubadilika kuwa kumbukumbu ya nguzo ya chumvi. Akamwomba Mungu, siwezi tena kuendelea na safari na kuomba nikae hapa hapa tu katika Sidimu. Mungu akamruhusu Lutu akae katika mji wa Sidimu, huku Mungu akiwa ameahidi ya kwamba ataiangamiza miji yote ya bonde la Sodoma, na Sidimu ulikuwa ni mji mmojawapo. Lutu akakaa mahali pale kwa muda, akakaa mahali pale kwa muda, lakini dhambi ya Sidimu ilipoongezeka, Mungu akamwambia kimbilia milimani, maana hapa napo nitapaharibu. Ndipo ambapo Lutu katika Mwanzo sura ya 19 aya 21 na 23 akamwambia, tazama nimekukubali hata kwa neno hili kwamba sitauangamiza mji huo uliounena, hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Lutu akahama kutoka katika mji wa Sidimu akaingia Soari, maana Mungu alimwambia nakusihi usogee mbele kidogo. Amri ilitolewa kwa hisia kali, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani usije ukangamia. Kwa wakati huo kusitasita au kuchelewa ilikuwa ni hatari kumtupa ambaye alikuwa anachelewa akiwa anautazama mji. Kuchelewa kwa muda mfupi kwa kujikuza, kuacha nyumba nzuri kungegharimu maisha yao. Tufani ya hukumu ya mbinguni ilikuwa inasubiri wakimbizi hawa masikini wakimbie, nao wazikimbie anasa. Yule mke wa Lutu alikuwa katika masaa kama hayo, wakati Mungu anahitaji kuiangamiza Sodoma, akaanguka. Lutu alipokuwa anaambiwa akimbie kutoka katika mji wa Sidimu kwenda Soari, alielewa kile kilichomkuta mkewe, na yeye kama angecheza angepotea. Na hivyo Lutu akatoka pale akakimbia na mabinti zake, wakaenda katika mapango kule ambako nilikwambia ile laana ya dhambi aliyoiruhusu wakati wa wale malaika ilimkuta, na akiwa na kama pangoni, Lutu akakumbana na ukahaba wa tabia za mabinti zake walizojifunza katika Sodoma. Wakalala naye na wakazaa naye watoto ambao hata leo uzao wa wale watoto ndio ulioendesha ibada ya miungu ya ajabu. Tutaangalia tutakapokuwa tunaendelea kujifunza. Ndipo Mwanzo 19:29 na aya 30 nasema, ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi. Alipoiangamiza miji hiyo, aliyokaa Lutu. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa milimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango, yeye na binti zake. Sikia, ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Katika majuma matatu tutajifunza habari ya kujiponya nafsi yako. Habari ya kujiponya nafsi yako si habari ya kuponya nafsi za wengi, ni habari ya kuponya nafsi yako. Na Mungu anaendelea kusihi, anakuambia wewe binti, wewe kijana, jitahidi katika majuma matatu unajiponya nafsi yako, unajiponya nafsi yako.
Amen.
Kidogo aokolewe mke wa Lutu, lakini hakuokolewa.
Hakuokolewa.
Hakuokolewa. Somo langu linaishia hapa. Kidogo mke wa Lutu aokolewe, lakini hakuokolewa.
Hakuokolewa.
Bali kwambie, hili ndilo linamfanya hata Petro andika katika Petro wa pili sura ya pili 5 na 7, wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wasiomcha Mungu. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua na kuifanya Sodoma na Gomora, akaifanya majivu, akafanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Wewe nikwambie, ikawa walipomtoa nje, Mungu anasema ikawa walipomtoa nje, huyu aliendeleza kuhimiza himiza, lakini mambo hayakuwa hivyo, mambo hayakuwa hivyo. Mungu jioni ya leo anasema mkumbuke mke wa Lutu, mkumbuke mke wa nani? Mke wa Lutu alikawia kawia, akawa nguzo ya chumvi. Kidogo mke wa Lutu aokolewe, lakini hakuokolewa. Kijana mmoja alifanikiwa kulipata jimama fulani, jimama ambalo lilikuwa limeshiba shiba, chips zilikuwa zimekubali, lilikuwa na minyama nyama, lilikuwa pia lina mafuta mafuta, sempere sempere. Yule kijana akadanganywa. Alivyodanganywa yule kijana, wakakubaliana na lile jimama ya kwamba tutatoboa ukuta sehemu fulani ya kitanda, na hivyo usiku utarejea, utaingiza kijiti, nitakuwa nimesinzia, kila utakavyokuwa unaingiza utakuwa unaniamsha. Kijana yule siku ya kwanza hakufanikiwa, siku ya pili hakufanikiwa, siku ya tatu hakufanikiwa, siku ya nne alipoenda akachomeka chomeka kile kijiti, akasikia kama kuna mtu alikuwa kitandani, akasikia kama kuna mtu alikuwa wapi? Kitandani.
Kitandani.
Akaona kile kijiti ni kifupi, akachukua kirefu zaidi, akasukuma zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Yule aliyekuwa amesinzia alikuwa akisogeza mgongo angalau kile kijiti kisimsumbue. Kumbe yule aliyekuwa akisogea ndani alikuwa ni mmewe na yule mwanamke lile jimama. Yule bwana aliposogea akagundua ya kwamba inawezekana ni njama fulani imefanywa, inawezekana ya jambazi huyo mtu fulani. Baba yule akaazimu moyoni mwake akasema, ngoja nisogee mbali kidogo, halafu nitaweka mguu wangu, najua ya kwamba kijana ataongeza nguvu zaidi, ataongeza nguvu zaidi. Na yule baba akasukuma kile kijiti, kikatoboa jicho la yule kijana. Kwa sababu ya aibu, yule kijana hakulia, akaamua tu akimbie haraka, maana aligundua ya kwamba kwa wakati huo masaa hayakuwa mazuri kwake. Mungu alikuwa anampa zile siku yule kijana angalau jicho lisitobolewe kidogo, yule kijana aokolewe jicho, lakini hakuokolewa kwa sababu ya jimama. Je, ni jambo gani takufanya katika majuma haya matatu uendelee kukawia kawia? Ni jambo lipi? Ninakusihi kama ambavyo mke wa Lutu alisitasita, usiwe wewe. Kubali umpokee Mungu katika haya majuma matatu, ukamjue Mungu aliye hai. Yeye amekubali kutuponya, ndio maana ameleta ujumbe huu. Ndio maana ameleta ujumbe huu. Kidogo mke wa Lutu aokolewe, lakini hakuokolewa.
Hakuokolewa.
Kidogo aokolewe, lakini hakuokolewa.
Hakuokolewa.
Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe.
Baba wa mbinguni, ninalihimidi jina lako kwa sababu una upendo mkuu katika maisha yetu na kwa sababu unapenda kutuokoa. Kidogo mke wa Lutu aokolewe, lakini hakuokolewa. Na kama ambavyo Lutu alihubiri, nasi leo tunahubiriana. Na kusihi ukaponye nafsi ya mtu fulani, kamponye yule baba, mponye yule kijana, yule binti, na ujapo mara ya pili tukakulaki mawinguni. Tupatie tena nafasi nyingine kesho tutakapojifunza somo lingine. Tupatie nafasi ya afya njema kesho tena turejeshe kwa ajili ya somo lingine. Roho wako aendelee kutufundisha. Ni katika jina la Yesu, amen.